Diaspora wa Tanzania, tumezisikia hoja za Profesa Shivji. Katika aliyoyasema kuna vitu kama vitatu hivi ambavyo nimeviweka kichwani sana. Amesema wanadiaspora watakaopewa hadhi maalum wasiruhusiwe kumiliki ardhi za vijijini. Akasema pia tuwe na mtaji tuweze kuonyesha kwamba tuna at least dola 300,000. Na pia akaja kusema kitu kingine kwamba tuwekeze au tufungue viwanda vidogo vidogo. Sasa ni maoni yake anavyoitizama hili swala la hadhi maalum. Of course ameanzia na kusema kwamba kwa sababu sisi tuko nje tunataka kupata hii haki za uzao wa Tanzania, ni lazima Watanzania wafaidike na sisi. Hilo ni jambo zuri, and in fact tayari Watanzania wanafaidika na sisi kabla hata hiyo hadhi maalum, kwa sababu utakuta wengine hapa kila tukiamka asubuhi tuna watu kama 10 hivi kwa Tanzania wa kuwapelekea hela, but that's not the main point here. Tukianza na hili la kwanza kabisa ambalo naona kama Profesa Shivji analichanganya, sisi sio wawekezaji, sisi ni wanadiaspora, ni Watanzania au to define neno diaspora kwanza. Diaspora ni watu wa nchi fulani ambao wanaishi nchi nyingine, aidha wakiwa na uraia huko nje au wakiwa bado wana uraia wa kwao. Kwa hiyo sisi hatuendi Tanzania kama wawekezaji, sisi ni Watanzania ambao tuko nje, tunarudi nyumbani. Kwa hiyo anapotuweka katika kundi la wawekezaji anachanganya hata hiyo hadhi maalum yenyewe, lengo lake linapotea, kwa sababu lengo la hadhi maalum ni kuwapa haki za uzawa wa Tanzania ambao wana uraia wa nje. Hadhi maalum inasimama badala ya uraia pacha. Sasa akitupa masharti ambayo ni ya wawekezaji, kwa kweli anachanganya mambo na itadefeat hata hiyo purpose yenyewe ya kutoa hadhi maalum kwa wanadiaspora. Baada ya kulisema hilo, yeye Profesa Shivji tunaamini anajua umuhimu wa wanadiaspora duniani. Sijui yeye mwenyewe asili yake ni wapi, lakini I'm sure anaelewa diaspora kama za India, Ethiopia, Israel ambao wanaongoza duniani kwa kusaidia homeland zao. Kwa hiyo huwezi kuwawekea wanadiaspora masharti kama haya aliyosema yeye, alafu wakafanikisha kusaidia kwao walikotoka. Kwa mfano kama India, wa raia wao wanaoishi nje, pamoja na kwamba hawawapi uraia wa India, wanawapa hadhi fulani hivi inaitwa overseas citizenship of India. Yaani mtu anaweza kuwa amezaliwa Tanzania lakini asili yake ni India. Wale kule wanaweza wakamhesabu kwamba yeye ni raia wa India ambaye anaishi nje ya India na akatumika kuisaidia sana India katika mambo ya maendeleo, akapewa haki za fulani za raia wa India. Hilo ni jambo ambalo linaeleweka. Kwa hivyo sisi si wawekezaji katika Tanzania. Wawekezaji wa kupitia shirika lile la uwekezaji wana masharti yao ambayo ndio kidogo yanafanana na haya ambayo ameyapendekeza Profesa Shivji. Hayo kwa kweli hayatuhusu sisi. Ukiacha hilo, tuangalie sasa hivi vitu ambavyo amevitaja. Amezungumzia tusipewe ardhi ya vijijini kwa sababu ardhi ya vijijini na migogoro. Hiyo migogoro hatujaileta sisi, na wala kutunyima sisi ardhi ya vijijini hakutasababisha hiyo migogoro ishe. In fact inaweza ikapungua kwa sababu sisi tunapoenda kule tunakwenda na mtazamo wa nje. Hatuwezi tukanunua ardhi mabondeni, hatuwezi kununua ardhi bila hati. Kwa hiyo tutachangamsha wananchi katika hili swala la kuhakikisha kwamba wanapata ardhi vizuri na zenye zilizo kwenye utaratibu mzuri.
Isitoshe, ametaja yeye Profesa Shivji kwamba ardhi ya vijijini na ukulima mdogo mdogo ndio nchi zote zilizofanikiwa kimaendeleo zimepitia stage hiyo. Sasa tunaelewa vijijini kwetu kule wazee hali zao kiuchumi sio nzuri. Sasa sisi tukiingia na hizi dola mia mia tutasaidia zaidi katika kufanya maendeleo katika vijiji na huo ukulima mdogo mdogo ambao wanaosema tutaufanikisha vizuri zaidi. Tunaweza kuwasaidia hao wakulima zaidi tukiwa tumepewa hizo ardhi, kwa sababu kwanza sisi tutakapopata hii hadhi maalum sio rahisi kwa mtu kwenda labda mkoa mwingine huko. Wengi tutaenda kuanzia kwanza na vijijini kwetu kule. Tutaweka umeme, tutaweka mashamba, yani charity begins at home. Kwa hiyo kama yeye anasema kwamba ukulima mdogo mdogo ndio uti wa mgongo, sisi tukiingia kwenye ukulima mdogo mdogo Tanzania na hizi ardhi ambazo ni za vijijini, itakuwa ni faida kubwa sana kwa Tanzania. Linakuja swala jingine hapa hili la kuwa na 300,000. Again, kama nilivyosema mwanzo, sisi sio wawekezaji. Sasa unapotuambia tuje na hizi dola 300,000, unatuweka katika position ambayo tayari tupo sasa hivi. Amechange tu namba, kwa sababu sasa hivi tukitaka sisi kuwekeza Tanzania kama wageni inabidi tuwe na mtaji wa dola 500,000. Sasa ni hela nyingi kwa watu ambao wanataka kwenda kuwa wazawa. Wengi wa wana diaspora kwanza hawana hiyo. Alafu pia sio kwamba tu inawezekana hawana, wanaweza kuwa nayo, lakini inakuwa ni kwa kuchanga. Kwa mfano wana diaspora wakijiunga, wakawa na kampuni yao, waka put money together, wanaweza kufikiza hizo dola 300,000. Hii inafanyika sana Ethiopia, utakuta kule wanajenga mahospitali na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini sasa kama watu wamejiunga kwa grupu wakafikisha dola milioni za kuinvest Tanzania, huwezi ikatolewa hadhi maalum ya grupu, inabidi tolewa hadhi maalum kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo Profesa Shivji anavyosema kwamba tuwe na dola 300,000, hapo kidogo anachanganya mambo. Halafu pia vile vile kuna ambao wanazo hizo hela, hizo dola 300,000 kama anavyosema, lakini si kila mtu anarudi Tanzania kwenda kuinvest. Kuna ambao watakuwa nazo hizo na zaidi ya hizo, hata milioni 2 wanaweza wakaona sasa tumepata hadhi maalum, tuna confidence ya kuwekeza nyumbani, watawekeza. Hakuna limit ya kuwekeza, kila mtu atawekeza kwa nafasi yake. Lakini pia aelewe Profesa Shivji kwamba hata kama mnazo hizo hela, sio kila mtu anakwenda nyumbani kule kwenda kuwekeza. Wengine wengi tu watakuwa wanakwenda nyumbani kule wamezeeka, wanaenda kwa ajili ya retirement. Sasa watu hawa hata kama wanazo hizo hela hawatataka kununua kiwanda. Kiwanda ni mtu na ni kwanza ni issue, ni process ndefu, alafu kuna faida na hasara. Kuna wengine wameenda kule wamezeeka, wanarudi nyumbani, wanataka tu wapate kijiardhi chake, nyumba, akae kijijini kwao kule alikotoka, amalizie maisha yake. Of course, watu wa hivi pia wanarudi nyumbani kule na pensheni zao, wanaenda nyumbani wana mapensheni, wana akiba zao nyingine za benki watazihamisha. Kwa hiyo watakuwa ni source kubwa sana ya fedha za kigeni kwa Tanzania. In fact, kwa sisi ambao tuko Marekani tunaona kabisa kwamba kuna watu hata Marekani wenyewe wanazeeka huku, maisha yanakuwa magumu, wanatafuta sehemu ya kuretire nje ya Marekani. Sasa kama utawapata Watanzania wote ambao ni wana diaspora wako nje ya Tanzania, ikiwa wana retire nyumbani, zile social security za Marekani zitatumika sana Tanzania na ni source nzuri sana ya income kwa Tanzania itakuwa, badala ya kulazimisha watu waweke hizo dola 300,000. Kwa hivyo na pia vile vile wengine hawatakubali wakae tu nyumbani bure, wataingia mashule wafundishe, watafanya kazi hata za kujitolea. It's gonna be good. Yani ni jambo zuri sana, tunashangaa. I mean, well, ni fursa imetolewa kutoa maoni na sisi tunachukua nafasi hii kujieleza. Kwa hiyo niseme tu aliyoyasema Profesa Shivji tumeyaelewa, lakini yakichukuliwa kama alivyoyasema yeye, hii hadhi maalum haitatusaidia na inawezekana hata watu wasichukue kabisa hiyo hadhi maalum, kwa sababu Inatuacha hapa hapa tulipo sasa hivi. Having said that, naishukuru serikali ya Tanzania kwa kupitisha hii hadhi maalum tukielekea mchakato huu sasa hivi uko bungeni. Hopefully mambo yatakwenda vizuri, wabunge watatolewa, kura zitapigwa vizuri like 100%, hadhi maalum ipite, tujiunge na Watanzania katika kulijenga taifa. Hadhi maalum iendelee na kazi iendelee.